Karibu sana watazamaji ambao mnatutazama pale kwa YouTube channel ya YGEN, na leo ninawapeperushia matangazo yangu nikiwa katika sehemu ya Maili Nne nini Roadblock, hoteli ambayo inajiita Tausi, na kama kawaida mimi wenyu Jeff Jemedari na niko pale na
Vincent Munyite.
Leo niko na mgeni kwa studio anajulikana kama
Dickson Kiplimo Too.
Dickson mwenyewe ako hapa. Nilisema ya kwamba tunataka kuchambua siasa na kitu kikubwa tunatimiza amani. Amani mahali ulipo, usitumie, usikubali kutumika na mwanasiasa kupiga mtu yeyote, na kisheria siasa kimekubalika, bora iwe ni amani na kuchambua. Hakuna limitation, hakuna mtu atakulimit katika kisiasa. Ni wewe tu ndio utachagua kiongozi bora ambao utaona ni kiongozi anaweza anajali mwananchi. Sisi kama YGEN tunawaletea kila kiongozi, msikie sera zake na pia tuchambue vitu mbili tatu ambao iendi vizuri katika maeneo yetu ya Turbo Constituency. Si Maili Nne peke yake, bali pia Turbo Constituency tunaguza MP, tunaguza MCA, tunaguza kila moja. So mimi niko hapa na Dickson atuambie kwa nini anaitwa Dickson na yeye ni mzaliwa wa wapi. Alafu kuna group hapa ya Facebook inajulikana kama Maili Nne Chat Zone. Atatuambia ina mean what na ilianzishwa na nani, kwa sababu vitu mingi tumeziona pale na nimekuwa nikifuatilia mambo mengi yamekuwa kilinga ma viongozi ama kiongozi alipo. So ungana nami, na kama uko na ujumbe, nambari ya simu iko pale kwa mbele ya runinga yetu 0729 45 15 38. Uliza swali yoyote, na pia kama unataka kufanyiwa interview call, tutaweza kukupata. Karibu ndugu yetu Dickson.
Asante Jeff, asante Jeff kwa kunihost katika interview yako, na pia kwa wale wote ambao wanatutazama, asanteni na mjiunge na sisi hadi tumalize. Kwa majina ni Dickson Kiplimo Too. Kwa wale ambao wananijua kule mtandaoni ni Dickson Too ama Honorable Dickson Too, ambaye pia ni administrator na pioneer wa group ambayo ndugu yetu Jeff Jemedari amesema, group inayoitwa Maili Nne Chat Zone. Group hii niliunda mwaka wa 2019, Jeff, na ndugu yangu, na kilichonifanya haswa niunde group ile ni ya kwamba pale nyuma kuna wakati ambapo nilikuwa najaribu nikiingia mtandaoni natafuta chochote kinahusiana na area yetu. Nilikuwa naingia kwenye Facebook najaribu kutafuta Maili Nne, hakuna chochote.
Ni kweli.
So ilinifanya hadi nikafikiria nikasema, na watu wa kwetu pia wanaweza wakahitaji pahali pamoja ambapo watakuwa wanaketi pamoja na wanaongea na pia kushare ideas ya area na pia kwa maana mi ni mtu ambaye wacha niseme activist ili ieleweke vizuri. Mi ni mtu ambaye huwa napenda kupigania haki ya wanyonge.
Ni kweli.
Kwa hivyo nilijua ya kwamba kwa sisi vijana hatuna ile mihela kibao, ile pesa kwa wingi, yani Ya ile siasa ya kitajiri, ile ya kujaribu kusema nitaonga watu ili wapige huyu, nitaonga watu ili tuende kotini.
ya kumwaga ya matajiri.
Sina ile. Kwa sasa kinachoweza kufanyika kwa uwezo wangu, chochote kinachoendelea katika mtaa wetu Maili Nne. Na kwa sasa group ile imegrow zaidi, sio Maili Nne tu, ina watu kutoka Roadblock, ina watu kutoka Pioneer, ina watu kutoka Munyaka, ninaona watu wa Langas pale ndani Sasa imekuwa Eldoret Chat Zone, lakini jina tuta maintain kama Maili Nne ili tukumbuke wapi penye group ilianzia.
wamejiunga pale. Penye ilianzia.
So group ile zaidi ni ya kuongea mambo yote kuhusu nchi yetu na kuhusu mtaa wetu zaidi.
Yani in short kama kisiasa pia.
Kisiasa, kimaisha, mambo yote yale tunaweza Tukaongelea pale.
Kimaendeleo. Nini ilichangia mpaka wakati mwingine 2022 nikaona umesimama? Ama ni nini ilikusukuma mpaka ukaamua kusimama kuwania hii kiti cha MCA?
Hapo 2022 mimi ingawa nakaa mdogo, siasa yangu nilianza kitambo sana. The year 2017 tulikuwa tunafanya na organization ya ndugu yangu Eugene Saes, ilikuwa inaitwa I Speak Life Campaign. Kenye tulikuwa tunafanya pale, tuliunda event moja Uasin Gishu High School.
Na ingine ilikuwa katika mashule, tulitembea kwa mashule mingi sana hapa area. Tulikuwa tunafunza vijana against drugs na generally how to be strong as a youth. So nilipokuwa pale hivyo nilitembea katika area yetu na niligundua kwamba kuna mengi sana tunahitaji.
Ni kweli.
Na pia kulikuwa na ile notion ama sijui tutahitaji kwenye Kiswahili ambapo watu wengi huamini siasa ni kitu ya matajiri. Watu wengi wakisikia jina kuomba kura wanaamini yule ni tajiri.
Ni kweli.
So mimi kwa akili yangu nilikaa nikajiambia nitavunja hiyo norm. Nilikaa nikajiambia nataka this time nionyeshe vijana hata nyinyi mnakubaliwa kuomba kura. Na pia kwa maskini wenzangu nilitaka niwaonyeshe hii kitu haina mwenyewe. Mtu yoyote anaweza akapambana pale.
Ni kweli. Swali lingine ambalo nataka nikuulize. Okay, kwenda vile ilitokea na hukushinda, kwa manifesto yako ambayo ulikuwa ukiona kwa ule mshindi aliyechukua kama Mheshimiwa Chepkulei, je, umeona ni kama amefikia ama amefanya ile vitu ambayo ulikuwa unaona kama kijana ya kwamba tufikie kama kimaendeleo yake?
Kimaendeleo, okay, nikiacha siasa kando na kuongelea kile ambacho mwenyewe nilikuwa nikiongea wakati wa 2022. Mwenyewe nilikuwa nikiongelea mambo kama area yangu ambapo ninatoka haswa, hatuna maji, hatujakuwa na maji kwa miaka mingi sana. Na mimi haswa nilikuwa natamani sana, nilikuwa nasema nikishika ile kiti, kitu ya kwanza nitafanya, nitasuluhisha ile shida ya maji. Lakini hadi kwa sasa Bado hatuna maji area.
Bado.
So hapo hivyo kwanza naweza nikasema hatujaona hiyo progress.
Hakuna maji.
Secondly, nilikuwa natamani sana kuona rehabilitation center imeundwa. Unajua area yetu Maili Nne, we are developing zone. Bado sisi ni watu ambao bado tuko chini.
Tuko chini.
Hapo nyuma Maili Nne imekuwa ghetto. Na hadi sahii Maili Nne bado ni ghetto. Vijana wengi wako jobless. Vijana wengi wameingia into drugs. Na ilikuwa ni kitu mimi nilikuwa nimeona. So one of my biggest agenda pia nilikuwa nataka nifanye something for the youth, and that something, one of it was to build a rehabilitation center. Kitu ingine ambaye nilikuwa nataka kwa vijana ilikuwa social hall. Last year tuliongea na Mheshimiwa Chepkulei akanipromise ataundia vijana computer ICT hub pale kwa chief. Lakini ilipolaunchiwa niliona imegeuzwa kuwa farmers hall. So pale vijana tukarushwa nje pia. Social hall hatuna, na hiyo social hall ingekuwa vitu kama ICT. Siku hizi content creators ni wengi, wangejifunzia pale.
Ni kweli.
Vitu kama gym, ambapo unajua vijana huwa wanasema an idle mind is the devil's workshop. Pale mtaa yetu tungekuwa na kitu kama gym ambapo vijana wanaweza wakaenda jioni wakapiga mazoezi, itawatoa katika mawazo mengine kama crime na zile matumizi ya dawa.
Kidogo Dickson, umeongelea mambo ya Wakili kidogo. Nimeona ukionekana sana kwa mitandao na pia nimeona umekuwa ukisimama na tumekuwa na viongozi katika hii Kapsoas Ward, na pia inakusukuma sana. Ni wapi unaona mambo haiendi vizuri kabisa, sababu wale ule alikuwa akatoka akasema alifanya, amefungua vitu fulani fulani. Pia Chepkulei ndio hiyo sasa anakimbia mbio sana, hata tunaona watu mara mikutano, mikutano, mikutano. Ni wapi unaona haikuingii vizuri ama mambo haiendi sawa?
Unaona ndugu yangu, hata hiyo swali imetoka, hiyo jibu imetoka kwako mwenyewe. Unaona, umeniambia hapo pahali pa mkutano mkutano. Unaona siasa ya Uasin Gishu, siwezi nikaongelea Kapsaos Ward peke yake. Siasa ya Uasin Gishu kwa sasa, wanasiasa wetu wanachukua pesa za raia na wanatumia kutembea katika functions. Utapata mwanasiasa anaruka matanga moja hadi ingine, harusi moja hadi ingine. Sasa hiyo sio maendeleo ambayo tulipigia kura. Tulipiga
But pia kwa saa hii vile tunaona hata mheshimiwa mwenye hapo saa hii Chepkulei, hata akiita wamama anasema anawaempower. Juzi amekuwa na mafundi akasema, tukaona kweli cheti alionyesha, akasema amepeana mafundi for the first time. So unaona hiyo si maendeleo?
Okay, ndugu yangu, najua Tukienda kuongelea mambo ambayo unajua, mambo ya kisiasa ni mambo ambayo inafuata mtindo fulani. Katika ward yetu huwa tunapewa allocation ya 41 million shillings. Nikiingilia katika ward hiyo inaitwa Annual Development Plan, ADP, ya ward yetu, walikuwa wameweka shilingi milioni 2 na ilikuwa imeandikwa empowerment of youth groups. Actually hawako wameandika empowerment of youth groups, waliandika training of youth groups. Hiyo milioni 2 ndio pesa ambayo ilienda katika empowerment.
Kidogo nifundishe vizuri, hiyo milioni 2 unaongelea about training, training gani?
Hivyo ndivyo iliandikwa katika annual development plan.
Kwa hivyo hizo ziko kwa budget.
Annual development plan nikiweza eleza kidogo, wakati county inasema tumeallocate 41 million kwa Kapsaos ward. Kapsaos ward huwa wanaita nini? Public participation, ambapo raia wote kutoka Kapsaos wataketi chini na watapanga jinsi wanahitaji 41 million yao itumike. Na milioni 2 ilipangwa katika the last public participation, wakasema itatumika kufanya nini? Training of youth groups. Sasa ndugu yangu, wakati unaponiambia ya kwamba mheshimiwa ameempower groups, mi ninajua kinachoendelea pale ndugu yangu. Wajua empowerment sio kupea mtu shilingi 200.
Hii yenye walipea mafundi.
Mafundi juzi walipewa 200, mapicha zikapigwa mingi, wakaweka kwenye mtandao, wakasema nini, tumefanya empowerment. That is not empowerment. Na hata tukienda katika ukweli, shilingi milioni 2, ile hall pale hivyo, niliona hiyo mkutano ilikuwa na watu karibu ngapi? Watu karibu 300 ama walikuwa ngapi?
Kwa wengi.
Sawa.
Tukaona mheshimiwa amefanya kazi.
E, walikuwa wengi sana, hata tukisema 500 ndugu yangu, wacha tufanye hiyo hesabu rahisi hapa, 500 times 200, hiyo ni pesa ngapi?
Tukimwekea 500.
Yes.
So wakati ninakufanyia hesabu ya haraka ya watu 500 kwa watu kwa tu
E, hiyo watu 500, kila mtu alipewa 200, 200, 200.
200 200.
But katika hiyo hali pia si tunaambiwa ameng'ang'ana mpaka akalaunch certificate. Hiyo si pesa zimetumika pesa bado.
Certificate, mimi currently niko na group yangu inaitwa Mailini Smart Favors Youth Group. Tulijifanyia kila kitu, tulienda Huduma Center, tuliapply for certificate, na siku hizi ukilipia certificate lazima ulipie training, lazima pale Huduma Center pale nje kuna tent. So unaona certificate moja ni shilingi 1,050. Unajua ni kicheko kubwa sana wakati unaona MCA mzima anaringia watu na certificate, cheti cha usajili. Hiyo ni shilingi 1,000.
But hiyo ilikuwa ya SACCO.
Ilikuwa ya SACCO. Ya SACCO, sitaki kupiga porojo, mi ni mtu sipendi uongo, lakini still certificate ya SACCO haiwezi ikafika shilingi milioni 2.
Haiwezi, tuseme 100.
E, na kisha tunaweza tukaambiana kweli ingine hiyo tusiiweke katika youth groups. Tuliona wale
Hiyo si ya youth.